Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mkazi wa mtaa wa Bujingwa wilayani Ilemela mkoani humo Rehema Prosper mwenye umri wa miaka 41 kwa kosa la kummwagia mpenzi wake maji ya moto mgongoni akimtuhumu kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengine. Kamanda wa polisi mkoani humo Wilbroad Mutafungwa ameieleza Mwananchi Digital kuwa Rehema anadaiwa kutekeleza ukatili huo kwa mpenzi wake Timothy Samwel mwenye umri wa miaka 33 Januari 25 mwaka 2023 majira ya saa 12 jioni.
Siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 12 za jioni katika mtaa wa Bujingwa kwa wilaya ya Ilemela katika mkoa wa Mwanza, kuna mwanamke ambaye anaitwa Rehema Prosper, umri wake ana miaka 41, alimjeruhi mpenzi wake aitwaye Timothy Samwel ambaye umri wake ni miaka 33. Alimjeruhi kwa maji ya moto yaliyokuwa amechemka kabisa, amepata moto, kwa kumwagia maji hayo mgongoni, na alifanya kitendo hicho baada ya kumtuhumu kwamba anatoka kimapenzi na wanawake wengine. Huyo mwanamke aliyefanya tukio hilo alikuwa amefika kumtembelea mpenzi wake kama ambavyo wanafanya hivyo mara kwa mara, lakini baada ya kumfanyia upekuzi kwenye simu yake ya mkononi aliweza kuona mawasiliano mbalimbali na wanawake wengine ambao alikuwa akiwatuhumu kwamba wanatoka na huyo mpenzi wake kimapenzi. Kwa sasa mwanamume huyo aliyefanyiwa ile tukio anaendelea kupata matibabu katika kituo cha afya cha Buzuruga na hali yake inaendelea vizuri, na sasa hivi huyo mama ameshikiliwa katika kituo chetu cha polisi na jeshi la polisi kupitia madawati yetu haya ya ukatili wa kijinsia kwa kina mama na watoto wameshafika, wamempatia PO3 na wameweza kumhoji kwa kuandika maelezo yake, na mashahidi kuhusiana na tukio hilo kwa ujumla wameshahojiwa, huku tukisubiri kukamilisha taratibu kuweza kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria za makosa ya jinai. Kwa hiyo atachukuliwa hatua mara baada ya taratibu zetu kuwa zimekamilika. Kupitia tukio hili, nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kujiepusha na matukio ya aina hii. Unapokuta umepata hasira kutokana na vitendo vya kuwa na wivu au mwenzako kwa kukasirisha, inakuwa si jambo jema kuchukua maamuzi haraka ya kufanya kitendo ambacho kinaweza kikaleta madhara. Kwa hiyo natoa onyo, natoa wito kwa wananchi kujiepusha na matukio kama hayo. Lakini huyu dada tutaweza kumfikisha mahakamani mara baada ya uchunguzi kuwa umekamilika.